Tujiunge moja kwa moja na wenzetu walioko mkoani Kagera kuendelea na matangazo ya moja kwa moja kuangalia hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli katika ziara yake aliyoifanya katika kiwanda cha sukari huko Kagera. Karibu.
Mimi I'm always very open. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi. Tunatengeneza daraja. Tulikuwa tunahitaji vibarua wengi, na wale tulikuwa tunawaajiri kadri ya siku zile tunapomwaga lile daraja. Inawezekana ni siku 5 au siku 6 au siku 7. Kwa hiyo mtamlipa day. Sasa hawezi uliyemleta siku hiyo kumwaga daraja, baada ya hapo ukishamaliza mnamaliza naye aanze mkataba. Kama unataka mkataba, kaa nyumbani ukajipe mkataba wewe kwenye shamba lako unalokwenda kulima. Nataka niwaeleze kweli, tutafika mahali tutawafrustrate hawa watu wanaokuja kuiwekeza huku, tuonekane nchi hii ni nchi yenye fujo tu. Ni lazima tutengeneze mazingira mazuri ya kuwavutia hawa wawekezaji, kwa sababu mwekezaji yoyote anapotaka kwenda kufanya investment lazima anaangalia hizo riski. Kila siku ni migomo, kila siku ni migomo. Atatengeneza production lini? Atapata faida lini? Atalipa lini deni lake na amekopa? Lazima Watanzania wafanyakazi tujifunze kuvumilia. Lazima. Na mimi niwaombe wanasiasa wenzangu, hasa Wizara ya Kazi, fanye ni msemaji sana wa wafanyakazi. Mikataba, mikataba, mikataba. Wale ambao ni permanent wana wajibu wa kupewa mikataba na masharti ya kazi ya wewe. Mimi nimekuleta leo hapa kuja kukata mua nusu eka, ukishamaliza urudi nyumbani, unadai mkataba wa nini? Siamua uje ukate au baki nyumbani ukakata ya majani ya kwako kule ulionayo. Ni lazima tufike mahali, ndugu zangu, tuambizane ukweli. Tutafika mahali tutakwama. Lakini kwenye hili nalo nitoe wito kwa wenye viwanda wasije wakaichukulia hii kama loopholes ya kuacha kuwapa mikataba wafanyakazi. Leo mfanyakazi unaye, kesho unaye, mpaka mwezi unao, anamaliza mwezi wa pili unaye, mwezi wa tatu unaye. Una wasiwasi gani wa kumpa mkataba? Kwa hiyo haya yote yanaenda pote pote. Sisi wafanyakazi tusiwe overdemand, lakini na wenye viwanda wasiwe more oppressive. Ni lazima neutrality iwepo kwa ajili ya win-win situation. Huo ndio wito wangu. Lakini kwa wenye viwanda, mtengeneze nafasi siku nyingine muwe mnakuja mnazungumza na wafanyakazi. Inawezekana mnapopata nafasi ya kuzungumza mtaijua hali halisi. Nimesimamishwa pale barabarani, nikamuita ndugu Sefu, akasema huwa tunatoaga kwa wafanyakazi kilo ngapi? 4 4. Wakasema hatuzionagi. Kwa hiyo inawezekana Sefu anajua huwa wanatoa kilo 4 4 za sukari, lakini kumbe hizo kilo za sukari labda watendaji wako huwa wanaziuza, wanatengeneza hela ya pembeni. Najaribu kuzungumza hili kwa sababu mimi sina uhakika, sijui chochote, lakini pangekuwepo na nafasi ya kuwa mnawapa freedom hawa wafanyakazi, mnazungumza, mwache tu azungumze, wala usimchukulie hatua kwamba huyu msemaji mno. Bwana, sisi tunaulizwa tu, wache wapumue. Akishazungumza mtawasikiliza, mtawajibu. Mengine huwa ni masuala ya msingi ambayo yanaweza yakakusaidia kujenga mahusiano mazuri.
Mimi naliomba kwa sababu nimefika kwenye kiwanda hiki ambacho ninakipenda. Sitaki kikwame. Nataka kifanikiwe. Nataka employment iongezeke. Nimeona technology mnayotumia ni nzuri mno. Barabara nzuri na ni kwenye shamba. Mashine zipo zinafanya kazi. Nimesema this is great. Ni kama mashamba ya Ulaya, lakini yako hapa Kagera. Unafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mahusiano kati ya watawala na watawaliwa myajenge yawe mazuri. Muwe na mikutano yenu. Na katika mikutano msiwachukue wengine mkaenda kuwaficha kule, kwa sababu mimi ni rais, ninajua tu na kambi gani waliopelekwa. Ningeweza nikachukua gari hapa nikaendelea kwenye hiyo kambi na kwenda kuzungumza nao, lakini nimeona hili nilizungumze hapa ili siku nyingine msifanye hivi.